Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahir rahmanir rahim. Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararil makin. Ila akhir aya. Sadaqallahu alazim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di. Ayyuha al-ikhwa, ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, jana katika mazungumzo yetu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulifikia mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuchukua ule udongo wa sulala akamfinanga sasa baba yetu Adam alayhi salatu wassalamu katika jimbile hili tulilokuwa nalo. Alikuwa yeye hana tofauti yoyote ile na sanamu la udongo. Dongo lile halikuweza kusema wala kusikia wala kunusa wala kutoa sauti kwa koo lake. Halikuweza kuinuka na kukaa kama tulivyokaa. Halikuweza kuinuka na kusimama na kutembea. Likageuka nyuma, kulia, kushoto, halikuweza. Harakati zote hazikupatikana, hazikuwepo ndani ya lile dongo, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya lile dongo alipoingiza uhai, alafu kisha akaja akalipulizia roho lile dongo. Nikaeleza jana ya kwamba roho na uhai ni vitu viwili tofauti. Roho ni kitu kingine na uhai ni kitu kingine. Na ile roho inakaa ndani ya kitu kilichokuwa hai. Roho haikai ndani ya kitu kisichokuwa na uhai. Na ili ile roho iweze kutolewa ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu, kinachofanyika pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaustopisha ule uhai, unasimamishwa. Ukisimamishwa ule uhai, kinachotawala pale sasa ni ufu. Roho haikai ndani ya kitu kilichokuwa katika hali ya ufu. Ile roho ni lazima itatoka, itarudi ilikotoka, na ule mwili utarudishwa ulikotoka. Na ili wale wote waliokuwa makaburini, tutakapokuwa makaburini tutakuwa katika hali ya ufu. Ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufufue, itambidi kwanza aturejeshee viwiliwili vyetu na ule uhai urejeshwe pale, alafu ndipo zile roho zitakapotoka huko ziliko, kila roho itakwenda kuingia sasa ndani ya mwili husika unaohusika na ile roho. Hapo ndipo tutakapotoka makaburini.
Ni lazima kwanza aturejeshee viwiliwili vyetu, alafu pale ndani ya viwiliwili vyetu auingize uhai. Ukishaingizwa pale uhai, ndipo ile roho sasa huko ziliko zitakapopewa amri ya kwenda kuingia kila roho katika kiwiliwili husika, zile roho ndipo zitakapokuja kuingia. Hapo ndipo tutakapoweza kutoka sasa makaburini. Nikazungumza Profesa Arthur J. Atson alivyokuwa anafanya tafiti kuweza kujua usingizi na kifo vinatokeaje ndani ya mwili wa mwanadamu. Akaja akagundua ya kwamba pale kuna kitu kinatolewa kinawekwa kando na mwili wa mwanadamu, ndio pale mwanadamu analala, na ili amke inabidi kile kitu kirudishwe tena pale, kichukuliwe kule kando, kirudishwe tena pale. Pale uhai unakuwepo. Lakini ule uhai utakapokuwa umeondoshwa, hali ya kuwa wewe upo usingizini, ile roho haitorudishwa tena pale, utakuwa umekufa moja kwa moja ukiwa usingizini. Watukufu wa Islamu, wamejaribu wanasayansi, wamejaribu kuueleza uhai, lakini hawajaweza kufahamu uhai ni nini. Ni moja katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Muhyi, mwenye kuyuhisha. Kwa hiyo pale inakuwa yeye ni Al-Mubdiu, mwenye kuanzisha jimbile la mwanadamu. Al-Khaliqu, anakuwa yeye ni muumbaji. Al-Musawwiru, mtengenezaji wa sura mbalimbali za viumbe. Al-Muhyi, mwenye kuyuhisha. Al-Alimu, mjuzi. Al-Azizu, mwenye nguvu. Ar-Razaqu, mwenye kuruzuku. Hizi ni miongoni mwa sifa zake, pale ndio zinafanya kazi na ndizo zinazomthibitisha yeye kwamba ndiye Rabbul Alamina. Wao wamejaribu wakasema kwamba uhai unagawanyika mafungu matatu. Fungu la kwanza wakaliita vegetative soul, uzima au uhai wa uoto wa kuota. Alafu fungu la pili wakaliita sensitive soul, uzima au uhai wa hisia. Fungu la tatu wakaliita dianoectal soul, uzima au uhai wa utambuzi. Ile sehemu ya kwanza, kiumbe mwenye uhai huu wa vegetative soul, ule uhai au uzima wa uoto, wakasema kwamba wana sifa kuu nne. Sifa ya kwanza kuzaliana, sifa ya pili kuhitaji chakula, sifa ya tatu kukua, sifa ya nne kufa. Wakasema uhai huu, uzima huu unapatikana katika mimea. Fungu la pili wakasema sensitive soul, uzima wa hisia. Wakasema kiumbe mwenye uzima huu anakuwa na sifa kuu saba.
Moja, wanaona; pili, wanasikia; tatu, wananusa; nne, wanaonja; tano, anahisi ya kwamba anaguswa; sita, wanahama kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine; saba, kufa. Uzima wa tatu au uhai wa tatu, akasema dianoectal soul, ni uzima wa utambuzi. Wakasema kiumbe mwenye uzima huu, moja, anafundishika; pili, ana uwezo wa kuweka kumbukumbu katika kile kizazi chao, wenzake wakaja wakayaendeleza yale ambayo wale wameyaacha, wakakuta zile kumbukumbu kwamba katika kitu fulani au jambo fulani walifikia hapa, katika kile kizazi kitakachokuja tena katika lile kundi hili wakayaendeleza. Pia wakasema ana uwezo wa kutatua matatizo yake akayatafutia ufumbuzi. Mathalan, kwa nini sisi tunatembea kwa miguu? Kwa nini tusiunde chombo kama vile ndege, meli, gari, treni? Wakasema kiumbe mwenye sifa hii, mwenye uzima huu, wakasema ni mwanadamu peke yake. Lakini wale viumbe wenye uzima ule wa kwanza wa uoto ambao wanasema unapatikana katika mimea, hawa viumbe wenye uzima huu wa pili, kusikia, kuona, kunusa, kuonja, kuhisi ya kwamba anaguswa, kuhama na kufa, ule uzima wa kwanza nao pia wanao, ambao ni kuzaliana, kukua, kuhitaji chakula na kufa. Ule uzima wa kwanza wanao, lakini wale viumbe wenye uzima ule wa kwanza, huu uzima wa pili hawana. Uzima huu wa pili unapatikana katika wanyama, ndege na wadudu. Ule uzima wa kwanza wanao, lakini huu uzima wa tatu wa utambuzi hawana. Lakini huyu kiumbe mwenye uzima huu wa tatu, ule uzima wa pili anao na ule uzima wa kwanza anao, ambaye ndiye mwanadamu. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempendelea huyu mwanadamu akampa ule uzima au ule uhai wa fungu la kwanza la katika mimea na fungu la pili la katika wanyama na ndege na wadudu, alafu akampa uzima huu wa tatu wa ziada wa utambuzi? Ni kwa sababu ya majukumu aliyopewa mwanadamu na Mola wake. Mwanadamu amechaguliwa na Mola wake kwamba yeye ni khalifa, analetwa katika mgongo wa ardhi kuja kuvitawala vitu vyote hivi. Ni lazima awe na ziada ya kuvizidi viumbe wote. Lakini hivi wanavyosema hawa wanasayansi ya kwamba huyu mwanadamu amepewa kipawa kinachopatikana katika mimea na katika wanyama na ndege na wadudu, alafu amepewa tena kipawa cha tatu cha ziada Ambacho wale viumbe wengine wote hawana. Walipokuja kusema hivi, Qur'ani ilikuwa tayari imekwisha sema katika sura ya 17 Bani Israila aya 70, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaknahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Ilikuwa Qur'ani imekwishaeleza yale wanayokuja wao kueleza, ilikuwa ile Qur'ani imekwishaeleza. Na hakika tumemtukuza mwanadamu, tukampa vya kupanda vya barani na baharini, warazaknahum minat tayyibati, na tukamruzuku katika vitu vilivyokuwa vizuri vizuri, wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila, na tukamfanya mwanadamu kuwa yeye ni bora kuliko wengi katika viumbe tuliowaumba, katika ubora uliokuwa mkubwa kabisa. Mwanadamu ubora wake unaanzia pia katika jimbile lake. Laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika jimbile lililokuwa zuri na lililokuwa bora kabisa. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba huyu mwanadamu chanzo chake anatokana na manyani, masokwe, matumbili, akabadilika kidogo kidogo mpaka akaja kuwa mwanadamu aliyekuwa kamili, hata sayansi inakataa kwamba sayansi inasema ya kwamba huyu ni kiumbe aliyekuwa bora, aliyewazidi viumbe wote aliyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayansi inalikubali jambo hili. Watukufu wa Islam, Profesa Keith Moore, huyu ni profesa wa embryology and anatomy katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, pamoja na Dr. Maurice Bucaille, huyu ni daktari katika chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa. Walikwenda Ujerumani wakaenda kufanya utafiti juu ya mabaki ya mifupa inayosemwa ya kwamba ni chanzo cha mtu wa kwanza. Madaktari hawa wakaja wakasema kwamba si sahihi. Kwanza ile skeleton ya mwanadamu, ile frame yake, ile mifupa yake ni tofauti kabisa na mifupa ya nyani, sokwe na tumbili, ni tofauti kabisa. Ile skeleton ya mwanadamu imenyooka. Laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwimi, hakika tumemuumba mwanadamu katika jimbile lililokuwa zuri na lililokuwa bora. Kwa sababu gani imenyooka? Ili kule mbele anakokwenda aweze kuona kwa vizuri. Ni tofauti na hayawani wengine wote. Hayawani wengine wakitembea nyuso zao wanazifudikiza chini, ili aweze kuona kule mbele anakokwenda. Anatembea, anafika mahali anainuka, anaangalia, kuangalia usalama wa kule anakokwenda, alafu anaendelea tena kutembea. Mwanadamu hayuko hivi. Wakaja wakaona pia mwanadamu ametenganishwa kwamba mikono ni mingine na miguu ni mingine. Wale hayawani wengine wale kama manyani na matumbili na masokwe, pamoja na kwamba wana mikono, lakini mikono ile ile inageuka inakuja kuwa ni miguu. Mwanadamu hakuumbwa hivyo.
Wakaja wakasema ya kwamba si sahihi, na wanyama hao wote wanaambiwa kwamba ndiko alikotokea mwanadamu mpaka akawa mwanadamu aliyekuwa kamili, ile skeleton yao imepinda. Jambo hili ndilo linalowawezesha wao wakaweza kuruka, kuirukia miti haraka haraka, wakaweza kwenda, wakaweza kupanda juu ya miti. Mwanadamu jambo hili haliwezi, akijaribu anavunjika, hakuumbwa hivyo. Kwa hiyo wakakataa, wakasema kwamba huyu mwanadamu aliyekuwa katika jimbile hili hawezi kutokea huku akaja huku. Mwanadamu ni mwanadamu, na nyani na sokwe na tumbili ni nyani na sokwe na tumbili tu hivyo hivyo. Haya yanasemwa na wanasayansi waaminifu. Huyu Dr. Maurice Bucaille huyu ameslimu, ni Muislamu. Huyu Professor Keith Moore huyu bado hajaslimu. Lakini yeye kila jambo litakalosemwa na wanasayansi kuhusu Uislamu, kuhusu Qur'ani, kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu anakuwa ndiye wa kwanza kusimama na kuiambia dunia ya kwamba jambo hilo mulilolivumbua, muliloligundua, tayari ilikuwa Uislamu umekwisha sema, tayari Qur'ani ilikuwa tayari imekwisha sema, tayari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari amekwisha sema. Mwaka 1999 kwa mara ya kwanza madaktari wa Ulaya na Amerika na dunia mzima, mwezi wa Disemba 1999 wakaja wakajua, wakaja wakagundua ya kwamba mfupa ni nyama. Walikuwa hawajui mfupa ni nini, walikuwa hawajui mfupa ni nini. Wamekuja kujua mwaka 1999 mwezi wa Disemba. Dunia inamaliza karne ya 20, inaingia karne ya 21, wanayosema wao ndiyo karne ya sayansi na teknolojia. Lakini kabla ya hapo walikuwa hawajui mfupa ni nini. Wakaja wakagundua ya kwamba mfupa ni nyama, mfupa ni nyama. Ikawa makelele Ulaya yote, Amerika yote, maredio yote, matelevisheni yote, magazeti yote. Habari ikawa ni hiyo ya kwamba tumeingia katika millennium mpya ya karne ya 21, karne ya sayansi na teknolojia. Tumeingia na uvumbuzi uliokuwa mkubwa, tumeweza kujua ya kwamba mfupa ni nyama. Profesa Keith Moore akasimama katika television ya Canada akaiambia dunia ya kwamba jambo hili munalolisema leo katika karne ya 21 ya kwamba mfupa ni nyama, tayari Qur'ani ilikwisha sema, tayari Uislamu ulikwisha sema, tayari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwisha sema jambo hili katika karne ya 7 ya kwamba mfupa ni nyama, katika sura ya 23 Al-Mu'minuna aya ya 12 mpaka aya ya 14. Qur'ani ilikwisha sema. Qur'ani ilisema thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa ni nutfa, kuwa ni chembe hai moja, kuwa ni sel moja, kuwa ni mbegu moja ya uzazi iliyokwenda kuwekwa mahali palipokuwa madhubuti. Fi qararin makini ni wapi? Fi qararin makini ni katika uterus, Ni katika fuko la uzazi. Qur'ani imetanguliza neno thumma, kwamba hapa Qur'ani inafahamisha ya kwamba yule mwanadamu kabla hajafanyika yeye kuwa ni nutfa. Nutfa mwanadamu anafanyika katika fallopian tube. Sasa kabla hajafikishwa kule, mwanadamu alikuwa kwenye ovar, ndo ile thumma inafahamisha ya kwamba kulikuwa na ucheleweshwaji. Alikuwepo kule kwanza kwenye ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, akiwa katika stage ya kuwa yeye ni yai. Lile yai likakomaa likatolewa ndani ya mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar, likapelekwa lile yai katika fallopian tube, katika nyumba ya kutungia ujauzito. Lile yai likaja likarutubishwa na mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome ambazo zinakuwa zimebebwa zile mbegu katika spermatozoa, katika yale maji ya uzazi ya mwanamume. Ndio inapatikana chembe hai moja, cell moja, mbegu moja ya uzazi ambayo Qur'ani ndiyo imeitaja kwa jina la nutfa. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari, nutfa ndiyo wanaita zygote. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18. Wakati huo Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia, imekwisha sema jinsi mwanadamu anavyofanyika ndani ya tumbo la mama yake kutokana na ile sel moja, na Qur'ani hapa imeeleza mpaka ile nutfa jinsi inavyojitengeneza ndani ya tumbo la mwanamke. Mwanadamu akishafanyika kuwa ni nutfa, ile nutfa inakuja inaondoshwa pale katika fallopian tube, inasafirishwa, inapelekwa wapi? Inapelekwa fi qararin makin. Fi qararin makini ni wapi? Ni katika uterus, katika fuko la uzazi. Ikienda kule inakwenda kupandikizwa katika ukuta wa fuko la uzazi la mwanamke. Ikifika kule ndio inakuwa ni alaka, pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Kibiolojia, kidaktari, ile alaka wanaiita blastocyte, inakuwa ni stage ya pili ya mwanadamu kuumbwa ndani ya tumbo la mama yake. Alafu ile alaka inakuja kuwa ni mudhugha, pande la nyama. Alafu ile mudhugha inakuja kufanywa kuwa ni idhama, mifupa. Kwa hiyo mfupa ni nini? Ni nyama. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfatan alaqatan fakhalaqna alaqatan mudghatan fakhalaqna almudghatan idhama. Akawaonyesha katika zile steji za mwanadamu katika kuumbwa kwake ndani ya tumbo la mama yake kwamba mwanadamu akishafikia steji ya kuwa yeye ni mudhugha, pande la nyama, imetamkwa pale mudhugha. Mudhugha ni haya magego, lile pande la nyama ukiliangalia katika zile picha za x-ray unaweza ukafikiria kwamba lilichukuliwa likaingizwa kwenye meno alafu likaumwa na yale meno yale magego, kwa sababu linakuwa na alama kama vile ya meno yamejiweka, ni kama ile pipi ile Big G, ukiichukua ukaitafuna ukaipeleka kwenye meno kule makubwa, ukiiuma ukiitema, utakuta alama za meno zimejipanga mule. Karne ya 7 ilikuwa hakuna darubini ya kuona mbali wala karibu, ilikuwa hakuna x-ray, ilikuwa hakuna ultrasound. Alijuaje huyo Muhammad habari? Mudhugha ni pande la nyama lililokuwa mithili ya kitu kilichoumwa na meno haya magego makubwa. Sasa ikishatoka katika ile stage ya kuwa yeye ni mudhugha, stage inayokuja sasa ndiyo ina idhama, ndiyo inatengenezwa ile skeleton, mifupa imetoka kwenye stage ya nyama. Kwa hiyo mfupa ni nyama.
Akaionyesha dunia, dunia ikainama chini. Siku ya pili yake magazeti yote ya Ulaya na Amerika yaliandika hivi: habari mpya yagundulika ndani ya kitabu kilichokuwa cha kale sana. Kwa kuwa jambo hili lilizungumzwa karne ya 7 na wao wamekuja kulijua karne ya 21 inayohusiana na kipindi hiki cha sayansi na teknolojia, ielezwe ndani ya kitabu cha karne ya 7. Wao kwenye akili zao walikuwa wanajua ya kwamba kwa kuwa Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa karne ya 7, basi kitakuwa ni kitabu ambacho hakina nguvu, hakina uwezo wa kueleza habari za karne ya 20 na 21 na kueleza habari za makarne ya mbele, kwamba ni kitabu ambacho kitaishia kueleza tu habari za karne ya 7. Na kwa kuwa ni kitabu ambacho kimeteremshwa katika ardhi yenye jangwa, itaeleza habari ya jangwa tu. Kwa kuwa ni kitabu ambacho kimeteremshwa katika ardhi yenye mitende, kitaeleza habari ya tende tu. Kwa kuwa ni kitabu kimeteremshwa katika ardhi anayoishi Mwarabu, itaeleza habari ya Mwarabu tu. Lakini katika akili zao iliwatuma ya kwamba Qur'ani haina ubavu, haina uwezo wa kueleza habari zinazohusiana na karne ya 20 na 21. Na ikaweza pia Qur'ani kueleza habari ya makarne ya mbele. Ni kitabu ambacho kiko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Ni kitabu ambacho hakipitwi na wakati wala muda wala zama wala watu wala mahali. Ni kitabu cha wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Na wakati wowote utakaokuja, uwe wa sayansi na teknolojia au uwe wa nini au wa nini, kwa sababu kila zama zina mambo yake. Qur'ani itakwenda sambamba na huo wakati, na itakuwa Qur'ani imeutangulia ule wakati, ule muda, ule zama. Qur'ani ndivyo ilivyo. Watukufu wa Islamu, hii ni Qur'ani, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani imeeleza haya kwa ufasaha uliokuwa mzuri kabisa. Watukufu wa Islamu, kwa hiyo kuna tofauti kubwa baina ya mwili na roho na uhai. Mwili wa mwanadamu asili yake unatokana na udongo, chimbuko lake, mwanzo wake. Asili ya mwili wa mwanadamu ni udongo, na Qur'ani imetaja mpaka jina la udongo uliotumika katika kumuumbia mwanadamu kwamba ni udongo wa sulala, ambao wataalamu wa mambo ya udongo wanauita clay soil. Qur'ani imetaja mpaka jina la udongo uliotumika katika kumuumbia mtu wa kwanza, na ikaweza kueleza mpaka katika tabaka la ardhi unapopatikana udongo huu wa sulala, min hamain masnuni, katika matope yaliyokuwa meusi yaliyovunda yanayonuka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale akaja akaingiza uhai ndani ya lile dongo, alafu akaja akapuliziwa roho, roho ambayo yatokana na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu yake na hikma yake. Katika maswali matatu aliyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na wanawazuoni wa Kibani Israili, swali la tatu aliulizwa roho ni nini? Anaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kulijibu katika sura ya 17 Bani Israila aya 85, wayasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi Wama utitum minal ilmi illa qalila. Wanakuuliza habari ya roho, waambie roho ni jambo linalohusika na Mola wangu tu, na hamkupewa nyinyi katika ujuzi isipokuwa ni kidogo tu. Qurani imejibu kwa mkato, wama utitum minal ilmi illa qalila. Imetumia maneno machache tu, imejibu hivi kumwonyesha huyo inayomjibu kwamba jambo hili hatoweza kulijua na halijui, halijui na hatolijua mpaka ulimwengu huu utamalizika. Wama utitum minal ilmi illa qalila, na hamkupewa nyinyi katika ujuzi isipokuwa ni kidogo tu. Ilmu ya mwanadamu ni kama tone la maji lililochukuliwa katika maji likadondozwa chini ya sakafu, likatoa tena matone madogo. Hilo tone dogo lililotoka ndani ya tone dogo ndiyo kiasi cha ilmu ya mwanadamu aliyokuwa nayo. Mwanadamu ndiye kiumbe ambaye aliyekuwa dhaifu sana kuliko viumbe wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwanadamu ndiye kiumbe ambaye hajui sana kuliko viumbe wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiseme Mwenyezi Mungu anajua sana. Ukisema Mwenyezi Mungu anajua sana, kinyume chake ni kujua kidogo. Hii ni sifa ya kiumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mjuzi tu, na ujuzi wake haukutanguliwa kwanza na ujinga, kwamba alikuwa hajui alafu ndio akajua kama alivyokuwa mwanadamu. Pamoja na kwamba mwanadamu ameingia katika karne ya 20 na 21, anajinasibu kwamba ndio karne ya sayansi na teknolojia, eti ndiyo karne ya maarifa. Lakini mwanadamu pamoja na mambo makubwa aliyoweza kuyafanya, hajaweza bado mwanadamu mpaka dakika hii ya sasa kuweza kujua roho ni nini, ikoje, inaingizwaje katika mwili wa mwanadamu, inakaaje katika mwili wa mwanadamu, na hajaweza kuzuia ile roho isitoke. Hajaweza kujua roho ni nini, ikoje, inaingizwaje katika mwili wa mwanadamu, inakaaje, inatolewaje, na hajaweza kuizuia ile roho isitoke ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu. Hajaweza, na Qur'ani imemwambia hutoweza, kwa sababu ilmu yako ni ndogo. Huu ndio ukweli wa Qur'ani, ndio usahihi wa Qur'ani. Toka yaliposema maneno haya mpaka leo ni karne 14 zimekwisha timia. Mwanadamu hajaweza kuvunja hoja ya Qur'ani na hatoweza. La yaatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kitabu hiki hakifikwi na batili, hakifikwi na uongo mbele yake wala nyuma yake. Kimeteremshwa na mwenye hikma na mwenye kuhimidiwa. Toka kilipoteremshwa mpaka leo hajawahi kutokea mtu mwanasayansi yeyote, mwanajiografia yoyote, mwanahisabati yoyote, mwanahistoria yoyote, mwana astronomia yoyote yule, mtu wa fani yoyote ya kiilmu hajawahi kutokea akainyoshia kidole Qur'ani akasema jambo fulani iliyosema Qur'ani katika karne ya 7 si sahihi. Haijawahi kutokea mpaka leo, mpaka mwisho wa ulimwengu huu utamalizika. Watukufu wa Islamu, mtu aliyevunja rekodi ya dunia kutibiwa ni Mfalme Akihito wa Japani. Alipokuwa hospitali anaumwa, kulikuwa na jopo ya madaktari bingwa, majopo ya madaktari bingwa wa kila kiungo kimoja katika viungo vya mwili wa mwanadamu walikuwepo.
Alafu ule mwili uliunganishwa na mitambo maalum, kukawa na skrini kubwa hapo. Jambo lolote linalotokea ndani ya mwili wake wanaliona. Jambo lolote linalotokea ndani ya mwili wake wanaliona. Hata mshipa tu wa kichwa ukajivuta, alam inalia, kengele ndwe, madaktari wanakuja haraka, wanaangalia pale kwenye screen, wanaoneshwa kwamba mshipa fulani wa kichwa umeshtuka, wanaoneshwa huu hapa. Hata msuri tu wa kidole ukajikunja tu, alamu italia ndwe, wanakuja haraka, wanaoneshwa mshipa fulani wa kidole umeshtuka, anatibiwa, anapona, analala. Lakini ulipofika wakati wa mauti wa kufa, alam haikulia kusema kwamba madaktari bingwa, mfalme anakufa huku njoni. Hakukuwa na kitu kama hicho. Walipokuja wakamkuta amekufa na alamu haikulia ya kuitwa wao ya kwamba mfalme anakufa, sasa njoni mumsaidie. Wakaja wakakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuma jeshi lake, amechukua chake na nyinyi amekuachieni chenu, ameshachukua haki yake na nyinyi amekuachieni haki yenu, ule mwili. Walipoangalia hawakuona kitu chochote kilichoingia pale, na makamera yaliyojaa pale. Hata ukichukua tu punje ya mchanga ukiitupa pale inaonekana. Zile kamera zilipoangaliwa hazikuonyesha kitu chochote kile kilichoingia pale kikaenda kuchukua ile roho. Katika sura ya 56 Suratul Waqi'a aya 81 mpaka 87, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, afabihadha alhadithi antum mudhinuna wataj'aluna rizqakum annakum tukadhibuna falaula idha balaghatil hulqum wa antum hinaidhin tandhuruna wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna falaula in kuntum ghaira madinina tarji'unaha in kuntum sadiqina. Sadaqa Allahu alazim. Hivi nyinyi munapuuza habari hizi tunazokuambieni ndani ya kitabu chetu hiki na kupitia mtume wetu huyu na kupitia dini hii yetu ya Kiislamu, nyinyi mnapuuza. Mmekuwa hivyo ni kwa sababu ya lile pato tulilokuruzukuni, ndio mmekuwa na kibri, afya njema, majumba, watoto, wake, magari, mashamba, mifugo, ndio mmekuwa hivyo kwa sababu hiyo. Falaula idha balaghatil hulqum, basi roho inapokuwa imevutwa imefikishwa kooni, wa antum hinaidhin tandhuruna, wakati huo nyinyi mnakuwa mnamwangalia tu yule mgonjwa, hamuoni lolote lile linalofanyika pale. Pale panakuwa na operation inafanyika, wanaziati gharqa wanashitati nashta. Wale malaika wanapokuja kuja kuchukua roho, wanakuja na vifaa maalum vya kuifungulia ile roho. Ni kama vile unavyompigia simu fundi mekenika, gari langu leo halikuwaka, hebu njoo uliangalie. Anakuja na sanduku limejaa kila aina ya supana kwa ajili ya kuifungua injini. Na wale pia wanapokuja wanakuja na sanduku maalum, ndani yake kuna kila aina ya supana kwa ajili ya kuifungua ile roho.
Mwanadamu hajaweza kujua roho ni nini, ikoje, inaingizwaje, inakaaje, inatolewaje, na wala hajaweza kuizuia isitoke, pamoja na sayansi yake yote aliyokuwa nayo na teknolojia yake yote aliyokuwa nayo na kuingia kwake katika karne ya 20 na 21. Lakini Qur'ani imemwambia wama utitum minal ilmi illa qalila, jambo hili hutolijua, jambo hili linahusika na Mola wangu tu, kwa sababu wewe hukupewa ilmu isipokuwa ilmu uliyokuwa nayo ni ndogo. Watukufu wa Islamu, katika sura ya 4 An-Nisa aya 78 Mwenyezi Mungu anasema aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapokuwa, hata muwe ndani ya ngome iliyokuwa madhubuti namna gani, tutafika tu huko kuja kuchukua haki yetu. Watukufu wa Islamu, mwanadamu hajaweza kujua roho ni nini, ikoje, inaingizwaje, inakaaje, inatolewaje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoingiza uhai ndani ya lile dongo, akaja akalipulizia roho lile dongo, roho ikakaa ndani ya lile dongo. Sasa pale kinapatikana kitu kingine kinachoitwa nafsi. Unapokuja kuondoshwa ule uhai ndani ya lile dongo, ndani ya mwili, roho inatoka inarudi kule ilikotoka, na ule mwili unarudishwa kule ulikotoka. Hapa ndipo inaposemwa kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Hapa sasa inakuwa nafsi imeonja mauti. Watukufu wa Islamu, wanakemia wamekubali kwamba ni hakika kabisa ilivyosema Qur'ani ya kwamba mtu wa kwanza aliumbwa kwa udongo, kwamba asili yake ni udongo huyu mwanadamu. Wanakemia wamekubali. Ushahidi wa kwanza wamekuja kuona katika mwili wa mwanadamu kuna chembe chembe za kiardhi, kuna punje punje za kiardhi zipatazo 27 kukuonyesha wewe ni nani, wewe ni nani, umetoka wapi, uko wapi, unapelekwa wapi, na nini mwisho wa huko unakokwenda. Wamekuja kuona katika mwili wa mwanadamu kuna punje punje za kiardhi zipatazo 27 katika mwili wa mwanadamu. Wanakemia wamekuja kuona ya kwamba kuna oxygen, kuna carbon, kuna hydrogen, kuna nitrogen, kuna calcium, kuna phosphorus, potassium, sulfur, chlorine, magnesium, silicon na kadhalika na kadhalika. Hizi ni chembe chembe za katika ardhi, ni chembe chembe za kiardhi, na katika mwili wa mwanadamu zipo, kukuonyesha wewe ni nani, mimi ni nani, yule ni nani. Mimi na wewe na yule ni kipande tu cha ardhi kilichokuja kuchukuliwa katika ardhi. Na sasa hivi kipande hiki cha ardhi kinatembea juu ya ardhi, kinakaa juu ya ardhi, kinalala juu ya ardhi, kinaamka juu ya ardhi. Na kipande hiki cha ardhi itafika mahali thumma amatahu fa akbara, tutakifisha, tutakirudisha tena katika ardhi. Wanasayansi wanasema ardhi haipungui, ardhi haipungui. Sisi tunaporejeshwa katika ardhi, ndiyo ile sehemu ya ardhi tuliyochukuliwa kutoka katika ardhi. Sasa hivi ile sehemu inarudishwa tena katika ardhi.
Minha khalaqnakum, kutokana na ardhi tulikuumbeni. Wa fiha nu'idukum, na katika ardhi tunakurejesheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutokana na hiyo ardhi tutakutoweni tena. Sio tutakuumbeni tena, tutakutoweni, tutakutoweni. Kuumbwa ni ile mara moja. Tulipoumbwa mara ya kwanza, aliumba na ule mfumo wa kutolewa katika ardhi tayari ulikwisha fanyika. Ule mfumo wa ufufuo kila aliyezaliwa anao. Kuumbwa ni ile mara moja tu. Tutakaporejeshwa kwenye ardhi tutarejea, na tutakapotakiwa tutoke kwenye ardhi tutatoka. Ule mfumo wa namna ya kutoka katika ardhi kila mmoja alipozaliwa anao. Inasubiriwa tu uondoshwe katika mgongo wa ardhi upelekwe ndani ya ardhi, na itakaposemwa kwamba tokeni ndani ya ardhi tutatoka. Mwanadamu ameumbwa katika sayansi ya teknolojia ya hali ya juu sana. Amemuumba katika teknolojia ya hali ya juu sana. Watukufu wa Islamu, ushahidi wa pili wa mwanadamu unaothibitisha aliumbwa kutokana na udongo, asili yake ni udongo. Mwili wa mwanadamu unajengwa na vitu vya kutoka huko chini ya ardhi. Kwa kuwa yeye ni udongo, anatokana na ardhi, basi Mwenyezi Mungu amekwenda kufanya mpaka vile vitu vya kuujenga ule mwili navyo vinatoka huko huko chini ya ardhi. Mwanadamu anahitaji protini, anahitaji wanga carbohydrate, anahitaji madini ya aina mbalimbali, anahitaji vitamini za aina mbalimbali, anahitaji fats, mafuta. Mwanadamu anahitaji maji, anahitaji sukari, anahitaji chumvi. Vitu vyote hivi vinapatikana chini ya ardhi, na vitu vyote hivi ndivyo vinavyokuja kuujenga ule mwili wa mwanadamu ili apate kunawiri, kurutubika na kustawi na kuwa na afya iliyokuwa njema. Anajengwa na vitu vya kutoka kule kule chini ya ardhi. Falyanzuril insanu ila taamihi, hebu mwanadamu na akiangalie chakula chake kina nini. Kwa nini Qurani inambembeleza mwanadamu akiangalie chakula chake? Ni kwa sababu yeye mwanadamu mahitajio yake yote ya mwili yanatoka huko huko chini ya ardhi. Kwa kuwa yeye ni dhaifu, hawezi kuvipata vitu hivyo vyote ambavyo vinavyopatikana chini ya ardhi. Mwenyezi Mungu amemwekea mimea ya aina mbalimbali ndiyo inayomtumikia mwanadamu, ikafyonza vitu vyote hivyo kutoka chini ya ardhi. Mwanadamu anavipata kupitia mimea, ndiyo vinavyokuja kuujenga mwili wa mwanadamu. Ushahidi wa nne unaothibitisha ya kwamba mwanadamu anatokana na ardhi, vitu vyake vyote vinavyohusiana na mwili wake yule mwanadamu navyo pia vinatoka chini ya ardhi. Hakuna hata kitu kimoja kisichohusiana na mwili wa mwanadamu kisichotokana na ardhi. Nguo yake ni pamba, inapandwa chini ya ardhi, na chini ya ardhi ndiko alikotoka mwanadamu. Maji yake ya kunywa yanatoka chini ya ardhi. Kwa hiyo sehemu ya maji katika mwili wa mwanadamu inakuwa ni 79%. Mwili wa mwanadamu umejengwa kwa maji. Yale maji yakikusanywa yakapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza maji, tunapata lita 20 za maji. Nikauliza, lita 20 za maji ni shilingi ngapi? Ni sawa sawa na dumu moja. Sheikh Ali hapa amekuja kuninong'oneza, ananiambia hata bure mtu anakupa. Katika mwili wa mwanadamu kuna mafuta, mafuta yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu Yakikusanywa yakapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza sabuni, tunapata mche mmoja wa sabuni shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya mkaa. Mkaa uliopo ndani ya mwili wa mwanadamu ukikusanywa ukapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza penseli, tunapata penseli moja shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya chuma. Chuma kilichopo ndani ya mwili wa mwanadamu kikikusanywa kikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza misumari, tunapata msumari mmoja mdogo. Msumari wa kiasi kama hicho utauzwa shilingi ngapi dukani? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya chokaa. Chokaa iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza rangi, inapatikana rangi kama mchovyo mmoja tu wa brashi, itakuwa imekwisha. Rangi ya kiasi kama hicho inauzwa shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya fosfeti. Fosfeti iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza vibiriti, tunapata njiti 120, sawa sawa na vibiriti vitatu. Kile kibiriti kimoja nimejitahidi sana kuhesabu mimi nakuta njiti ya 40. Kwa hivyo inakuwa njiti vibiriti vitatu. Kibiriti kimoja bei gani dukani? Huyu ndiye mwanadamu, na vitu vyote hivi vinauzwa dukani. Akipewa mtu shilingi 5,000 fedha halali ya Kitanzania, ananunua na chenji inarudi. Na ndiyo maana alipokuwa katika steji ya dongo, Mwenyezi Mungu aliwakataza malaika, musilisujudie lile dongo, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina, subirini kwanza nilitengeneze sawasawa ili dongo, alafu kisha nilipulizie roho, ndipo faqa'u lahu sajidina, muliangukie na kulitii. Kumbe kilichokuwa na thamani katika mwili wa mwanadamu ni ile roho, sio mwili. Ndiyo maana ile roho ikishatolewa haraka haraka watu wataketi kama hivi tulivyoketi, kwamba ni saa ngapi tumrejeshe yule alikotoka kwenye asili yake. Kwa nini? Kwani huyu sio mpenzi wao? Pengine mtu ni baba yake au mama yake, au mtu ni mumewe, au mtu ni mkewe, au ni mtoto wake. Kwa nini hana huruma? Kilichokuwa na thamani hakipo tena ndani ya ule mwili, kimekwisha toka. Kilichobakia hakina thamani tena, ndiyo maana kinachukuliwa na kurejeshwa tena kule kule kilikotoka. Watukufu wa Islamu, katika kuumbwa kwake mwanadamu kutokana na udongo, ndani yake kuna ibra iliyokuwa kubwa, mazingatio yaliyokuwa makubwa. Ndani yake kuna ilmu pia iliyokuwa kubwa. Ndani yake kuna hikma iliyokuwa kubwa. Vitu vyake vyote mwanadamu anavyovitengeneza vinavyohusiana na matumizi ya mwili wake, vyote vinatokana na udongo, na udongo wenyewe anautumia mwanadamu kutengeneza vitu vyote hivyo ni udongo wa sulala, kama ule uliotumika kumuumbia yeye. Sulala ni udongo maalumu unaopatikana ndani ya udongo, si udongo wowote tu, wenye nguvu maalum ya kwamba kikitengenezwa kitu kikafanya kazi fulani. Kamera hiyo, simu, radio, matelevision, masatellite, gari, treni, ndege na kadhalika na kadhalika, vyote ni udongo unaochimbwa chini ya ardhi. Na udongo wenyewe unakuwa si udongo wowote, ni udongo maalum unaopatikana ndani ya udongo. Ukiangalia katika radio, televisheni, makompyuta hayo, malaptop, ni udongo, ndani yake ni muunganiko wa vitu vya kielectrical na kielektronic. Ndani yake kuna chombo kinaitwa transistor.
Transistor inatengenezwa kutokana na udongo unaopatikana chini ya ardhi, kitaalamu unaitwa germanium, ambapo na katika mwili wa mwanadamu upo. Elementi hii nayo pia katika mwili wa mwanadamu ipo. Kuna resistor. Resistor inatengenezwa kutokana na udongo unaoitwa carbon, na katika mwili wa mwanadamu upo. Katika makompyuta hayo kuna kitu kinaitwa diode, inatengenezwa kutokana na udongo unaoitwa silicon, na katika mwili wa mwanadamu upo. Katika vyombo vyote hivi kuna chombo kinaitwa speaker. Speaker inatengenezwa kutokana na iron, chuma, na katika mwili wa mwanadamu kipo. Kuna waya zinatengenezwa kutokana na udongo unaopatikana chini ya ardhi unaitwa kopa, shaba. Lile jumba la nje linatengenezwa kutokana na plastiki. Wanapochimba gesi wanachimba tope, alafu ndani ya lile tope ndio wanatoa gesi. Kitu cha pili wanachokuja kutoa pale, kuna kitu kinaitwa propane, ndio inayokwenda kutumika kutengeneza vyombo vyote vya plastiki. Sasa huu ndio udongo wa sulala, na vitu vyote hivyo tulivyotoa kutoka ndani ya huo udongo ndiyo sulala. Wanapochimba petroli, wanapochimba diesel, linachimbwa tope kutoka chini ya ardhi. Ndani ya lile tope ndio wanatoa petroli, ndio sulala ile. Wanatoa diesel, ndio sulala ile. Wanatoa oil, ndio sulala ile. Wanatoa grease, ndio sulala ile. Wanapochimba mafuta, tope linachimbwa, ndio ndani yake lile tope wanatoa Jet 1, mafuta ya ndege. Wanatoa ndani yake kerosene, mafuta ya taa. Ule udongo ambao ndani yake ndio wametoa vile vitu, ndio udongo wa sulala, na vile vitu vyote vilivyotolewa ndiyo sulala. Wasiokuwa Waislamu hapa ndipo walipopaelewa, wakapafanyia kazi, wakaweza kufanikiwa namna hii katika dunia leo. Qurani inamwonyesha mwanadamu juu ya udongo wa sulala ulivyokuwa na nguvu, ambao ni udongo ambao ndani yake vinapatikana vitu vyenye nguvu fulani ya kufanya kitu fulani. Waarabu wamekuwa taabani, mafuta wenyewe wanashinda kuchimba, wanachimbiwa na wazungu, na zile dawa zile za kuyatoa yale mafuta kutoka ndani ya lile tope hawana teknolojia hiyo, wanayo wazungu. Siku wa Kigoma wao tumeshuhudia hapa Iran ilipowekewa vikwazo, mafuta wanayo, lakini kukawa na misururu ya magari kwenye vituo vya mafuta. Kuna mtu mmoja ananiambia anafanya kazi Scania, akaniambia shekhe, tulipelekwa Sweden kwenye kiwanda cha kutengeneza Scania. Anasema kote tulipelekwa, tuliingizwa, lakini pale unapochukuliwa ule udongo ndio kipikwe kitoke chuma itengenezwe ile Scania. Ananiambia kule hatukuingizwa. Watukufu wa Islam, kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaishiria hapa. Sasa ndiyo maana hata ile namna ya ufufuo utakavyofanyika ni kwa sababu ule udongo ni udongo maalum wenye nguvu maalum ambao unawezesha lile jambo la ufufuo itakapotakiwa kutoka makaburini, tutatoka. Ufundi, uhandisi uko ndani ya ule udongo unaitwa sulala. Na ndiyo maana hata kuumbwa kwake mwanadamu kwa mara ya pili kwa njia ya kuzaana, yale maji ya uzazi nayo pia ni sulala, ni udongo ule. Ni vile vitu ambavyo vinavyofyonzwa chini ya ardhi na mimea. Tunakula ile mimea, kuna vitu vimefyonzwa kutoka chini ya ardhi, alafu ndio unapokuja kufanyika mchakato ule, ni udongo, ndio anakuja kutengenezwa maji ya uzazi.
Yale maji ya uzazi pia Qur'ani imeyaita kwa jina la sulala, thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, kwamba maji yale sio maji yoyote, ni maji maalum yenye nguvu maalum, ya kwamba yakimwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke, mwili wa mwanadamu utaota, alafu ukiingizwa uhai utakaa, akipuliziwa roho itakaa, atazaliwa, atakuja kwenye mgongo wa ardhi. Ukiondolewa ule uhai, ile roho itatoka, itarudi ilikotoka, na mwili utarudishwa ulikotoka. Na itakapotakiwa tena arejeshewe tena kiwiliwili chake. Hilo ni jambo ambalo mpangilio mzima uko ndani ya kile kitu kinachoitwa sulala. Ufundi uko pale, uhandisi uko pale. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.